Hayo ni mambo ya Mungu, imefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chukua fikra zote uweke kwa mtu, utang'ang'ana sana, utalia. Na hiyo ndio nimejifunza Juliet. Nikasema sitaishi kwa sababu ya mtu anasema, si ndio? Nilikuwa naona kwa matanga huko kwetu, watu wanakuja wanalia hii hii, wanaomboleza, tumepoteza mtu wa maana. Alafu matanga ikiisha, alipasika, waliniacha tu njaa. Sasa unashangaa huyu mtu alienda kulia ama alienda kukula? Bwana Yesu asifiwe. Umepata haya maandiko? Unajua naongea nataka unisome nini, kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho utafanya kizuri mwanadamu afurahie. Hapo ndipo Manuel wanasema aki Manuel anateseka, anapitia. Mungu ajaribu tu kusimama na huyo ndugu. Lakini wakati utapata, lakini huyo anafaa kupata hii kweli? Hapana, hii msikieni tu, hii ameipa. Sasa ni nini utafanyia mwanadamu? Ndio maana Mungu anasema haki, nikitazama mwanadamu nacheka tu, kwa sababu mwanadamu amekuwa kichwa ngumu, anataka kuenda vile anataka. Lakini mimi nimewaambia asubuhi, nimewaambia kuna mwili na kuna roho, si ndivyo? Pigana vita vya roho, wachana na mwili. Wenye mwili wafanye nini? Waendelee, si ndivyo? Na wenye roho waendelee, waendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na usijaribu kuongea kitu kibaya kuhusu mwenzako, haujui ya kesho. Uliza Paulo, atakwambia yenye aliona kwa Stefano na yeye ilikuwaje. Umepata Marko? Luka 10 mlango mstari wa 45. Tazame tu Yesu mwana wa Mungu peke yake. Yesu mwana wa Mungu. Kuna mtu amesema Yesu alisema waliolemewa na mizigo mizito leteni kwa. Kuna mahali penye alisema pelekeni Pastor John atawapumzisha. Kuna mahali penye alisema tafuteni ule mzee mpe hiyo mzigo atakupumzisha. Anayeweza kubeba mzigo yako ni nani? Eh? Na mwingine akasema wakati unaenda kujenga nyumba, msingi ikianza, wanaangalia wanaona, lakini huyu hiyo yote na hata hiyo kulingana vile kuko. Unaona, hawaelewi ni nyumba ya aina gani. Lakini wakati itafika roofing, si ndio? Hapo alisema lakini na mabati atatoa wapi? Unaona? Lakini kenyewe amekatoa. Lakini mwanzo kulikuwa na shida ngumu sana kuelewa hii msingi ni aina gani. Ndio maana nakwambia mbele ni mzuri kuliko penye unaona, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na wengi ninawaambia nikirudia, walipoteza vitu vyao lakini hawakukata tamaa. Na nimekuja kuelewa ukipata mtu ameamua kujinyonga, huyo mtu ni kama amesemwa sana, kaona badala ya kusemwa, badala ya kujificha kwa sababu ya aibu. Wacha nikwambie, aibu ufunike ufanye namna gani, ikitoka imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Imetoka. Ndugu yangu mmoja, kuna ndugu mmoja aliniambia wakati tulipatana naye, aliniambia alikuwa anatembea kwa barabara na kuna alikuwa, Biblia yangu inasema hivi, kwa kuwa hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kuutoa uhai wake kuwa ukombozi kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Anayetoa uhai wake kwa ajili ya sisi ni mmoja ambaye ameamua akasema nitakuja. Na wacha niwaambie, wanadamu walikuwa na furaha sana wakati Nabii Isaya alikuwa anatabiri akisema kuna Masihi atakuja. Walikuwa na moyo sana wa kumuona, lakini wakati alijitokeza, muda ukifika, walimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanakataa Yesu, na wewe ni nani? Ambia mwenzako mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho wake walifanya nini? Walisema kweli alikuwa mwana wa Mungu. Ndio maana nakwambia mwisho ni kuzuri kuliko mwanzo. Mwisho ni kuzuri kuliko mwanzo. Waliokuwa hapa mapema, kuna movie yenye niliona. Hii movie naipenda kuiona sana, na hayo ndio mambo inanifundisha. Sasa mchungaji anashiriki na watu na kanisa ni watu ni wengi. Mchungaji anachapa injili, mchungaji, watu wanaangalia mchungaji. Lakini kuna watu, shetani kwanza anajua kucheza na watu mpaka apate pastor, akuonyeshe pastor uko na wakina nani. Sasa baada ya hapo, yaani naongea nikisema upande wangu, Mungu ameniondolea uoga yenye ingekuwa na nitaongea ukweli na ikuume hata kwa yule mwenye anasikiza kwa mtandao na nani na nje, imchome mpaka aseme sitawahi kanyaka pale. Lakini mimi nitakwambia bila yeye kazi ya Mungu itasimama. Itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Itasimama. Hii inahitaji wana watu kiburi. Haleluya. Sasa watu wawili wakaingia kanisani tu, huu kanisa likiwa linaendelea, watu wamejaa. Wakaingia wamejifunika wakora. Kaanza tu kuchapa watu, watu. Wakaanza kutesa mchungaji pale. Watu wote huu wakaenda. Wakabaki hawa watu na pastor. Hawa watu vile walienda, watu hawa wawili wakatoa zile soksi zao za ukora, wakasema ni sisi. Pastor akashtuka, akasema haya, ni nyinyi ndio mmekuja kunifanyia hivi? Ati tulikuwa tumekuja tukuonyeshe hauna waumini hapa. Hauna waumini? Kweli pastor aliangalia akaona hana mtu, ako peke yake. Hapo ndio pastor alianza kuomba mpya, Mungu ampatie waumini. Na hivi ndio ilifanyika hapa Manuel. Lakini mwenye kutazama anaona kwamba hao wako fulani. Lakini mwenye anaelewa anasema sasa hawa mti uliokatwa tena lazima ufanye nini? Na yetu haikukatwa. Yetu ilikuwa tu kuonyesha uko na namba ngapi. Kaangalia 1 2 3, kasema wanaelekea 100. Kasema sawa. Sasa katuma hawa jamaa wawili. Sasa wacha nikwambie, hata aliyekuwa amebeba kifagio ya kufagianga hapa uchafu kila siku alienda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alienda nayo. Kwa hivyo ndio maana maandiko inasema mkae mkijua mwana wa Mungu hakukuja kutumikiwa, lakini alikuja kutumika. Ndio maana alitumika ili sisi tupate kibali. Alitumika, alikuja atumike na akatumika. Akatumika. Lakini anatumika ili sisi tufanye nini? Tupate heshima zetu. Kama Mungu amechoka na wewe, wacha nikwambie, hawezi kaa, anakuondoanga haraka sana. Lakini kama Mungu amekupa uhai, ukiamuka unasema, unaona, unafanya, unaonekana kwamba Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu anakupenda, anasema ukae ukijua mwanawe Yesu Kristo amekuja kwa sababu ya kutumika. Nani ambaye ako na haja ya kutumika? Kuna mtu hapa ambaye anakuja kanisani atumikiwe? Kuna mwenye anakuja kanisani atumikiwe?
Na kama unakuja kutumikiwa, sasa utaniita muongo. Utaniita muongo. Unajua Mr. Manuel, nimekuja kuona hata wewe hauko pastor, hamuko pastor. Lakini ukiona majina inakuja, majina ya ukora, hizi nini nini, ipokeeni. Hayo ndio majina yenu. Biblia inasema kwamba hayo majina yatawapata, lakini shangilieni mkijua nyinyi ndio mtafanya nini? Mtaonja matunda ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa sana vile unaweza kosa kukula tu ugali yako hata na nderema. Unajua hata kama haina mafuta ni itakuwa mzuri sana, itapeleka ugali, si ndio? Lakini umeshinda. Nimekuambia umeenda kwa hospitali wanapima, wanasema unakunywanga maji nyingi kweli? Nasema nakunywa maji, lakini inaonekana hukunywi maji kwa sababu muda yote uko kwa mshene. Umepeleka mtu mwenye hana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hana haja na wewe. Haleluya. Kwa hivyo najaribu kusema tayari huyu mwana wa Mungu amekuja kuhakikisha kwamba umepata uhuru. Amekuja kuhakikisha kwamba tayari wewe umesimama. Na usiruhusu mtu, ndio maana niliwaambia maneno ya sauti. Chungeni sana na sauti. Sauti zingine kwanza saa hii sauti nyingi ni mbaya. Ukisikia mchawi, mchawi, mchawi. Wachawi ni wengi. Na sio kwamba akuroke ati anatumia, ni mdomo tu. Ni mdomo tu, ni mdomo tu. Mungu anasema na abarikiwe yule afanya nini? Ambaye ananitafuta usiku na mchana. Naye huyu naye anasema huyu anafaa laaniwe mpaka mwisho. Hivyo ndio kunaendanga. Kwa hivyo wakati shetani, niliwaambia msome Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia kwenyewe. Mungu anaongea baraka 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 baraka. Na akafika mahali 15 laana zikaanzia hapa. Na laaniwe, na laaniwe, na laaniwe. Anaye laani ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunataka tubarikiwe, na wanaofikiria kwamba tutalaaniwa, wacha laana igeuzwe, lakini sisi tuende mbele. Tuende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maisha lazima isonge mbele. Maisha upende usipende itasonga mbele. Ushindwe kusomesha, usomeshe mtoto akiwa anataka kusoma, atasoma tu. Unajua hivi? Atasoma. Mtoto atakutwa kwa barabara, aulizwe, kwa nini hauendi shule? Sina fees. Alafu atafute mzazi, mzazi aseme sina namna. Okay, sawa, tutakuongoza mtoto aende shule. Mungu ako na njia nyingi. Kwa hivyo sisi ni binadamu, lakini tuelewe katika rohoni. Mungu anataka tumtumikie katika rohoni, lakini tusiweze kusimamisha mtu yoyote pale. Haleluya. Anasema wakati mmoja mtakuwa mmelala kwa kitanda kimoja, kwa sababu hana haja na nyinyi wawili, atachukua tu mmoja. Mwenye umebaki utafanyaje? Utafanyaje? Jamani, unapenda mke wako na mke wako anakupenda, itakuwaje? Sasa wakati huo ndio sasa tutaona reaction ya mtu. Asafiri salama, si ndivyo? Lakini asiyempenda atafanya namna gani? Nini? Okay, mjinga yule mwenye utaenda kwa kaburi useme sika hata mimi. Hata mimi naenda na yeye ukiwa mzima. Ni nani ambaye haogopi kifo? Nani haogopi kifo? Aseme hata mimi tunaenda. Kwanza mchanga ya kwanza ya pili. Wewe. Utatoka haraka. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alikuja kutumika tu, hakukuja kutumikiwa. Kwa hiyo ukiwa mahali hapa, ondoa jina John kwa mdomo yako, weka jina la Kristo kwa mdomo yako. Wale Wanaenda na jina la mtu ama mchungaji, askofu, nani, hao ndio wewe unaenda. Nitasema vibaya, lakini hii makanisa yenye imejengwa hii, unakemea sigara ya mtu na anapendezwa kuvuta, lakini unafaa umwambie, "Vuta bwana, lakini naomba Mungu vile alinionekania mimi hata wewe akuonekanie siku moja ufanye nini?" Si nilikuwa nani nawaelezea vile nilikuwa navuta hiyo kitu. Ambia hata nyinyi hamvuti yenu haiwezi wasaidia. Unavuta na hawezi. Hawezi. Ndio maana wanasema maisha ni ya mtu na mtu ndio ako na uamuzi kuchagua maisha yenye atakaa nayo. Wewe ukitoka huko useme nataka nikuamulie hii nyumba yenye una hivyo. Siku moja mtu aliniambia hivyo, nikaenda ilikuwa room saba. Bwana, niliona siku mrefu. Namba 2, wanadamu kwa sababu wanaangalia, wakaniambia, "Pastor, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na tunaona hawa wachungaji wameheshimika sana, usijaribu kubeba umma. Wewe bwana uko hapa na nilikuwa kwa hii kijiji mpaka nikahama chenye niliona. Bwana, wakati landlord alikuja na kafuli. Kwanza nilienda kuhubiri, kurudi watoto watasema, "Kwani kulienda namna gani? Kulienda namna gani?" Watajaribu sana kusikiza kilio mahali kitu yao ilipotea, hawatasikia. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujaribu sana kujiweka katika utakatifu. Tuombe Mungu atuwezeshe. Tusimame imara. Kwanza sana sana wanaume tunafaa tusimame imara. Na kuna wanawake, mwanamke unamwangalia unafikiria ni mwanaume. Tuache kufanya mchezo kwa kazi ya Mungu. Mimi najua, niliwaambia wakati Mungu aliniita, hakuna mtu alikuwa pale. Mimi kwanza, futa bangi, pombe, sigara, napelekana nayo. Lakini wakati ilifika, nakumbuka hata tulitangazwa kwa redio, kuna wajamaa wamepatikana wakiwa wanachoma samaki. In fact, tulitoa samaki yenye mtu ameweka, sisi tunasiaga sukari nguruwe. Kwanza hata tulikuwa tumeambiwa tusiage ndoo 12. Lakini tulisiaga sita, zingine tukamwaga maji. Sasa mwenye sukari alipika hivi mpaka alilalamika, lakini alielewa na alidili na wavutaji wa bangi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nikiwa nimeamua, na mimi nilikuwa nachukia mambo ya Mungu sana. Haungeniambia story ya Mungu nifanye nini? Na mimi nashangaa sana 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 nyinyi wamama. Unaweza pata mume wako ni mtu mbaya, na Mungu asaidie na abadilike, na wewe tena unakuwa mbaya. Sasa mimi nakumbuka tu siku moja nikiwa nimeanguka. Kwanza nilikuwa nadharau kitu ya kuanguka. Sasa nimeanguka kwa viti, sasa nasikia tu story ya mama. Mama ya huyu ako wapi? Sijui nini nini. Mimi nashangaa nini inaendelea, kwa sababu sijajua vitu kama hizo. Na hapo nilikuwanga nimepokea mwangaza ingine, mtu ako na ndevu hivi na ako kwa kitu kama mwezi na ameachilia hivi, mwangaza imenichapa namna hii. Hapo ndio nilianza kusikia sigara nini nini, nasikia nachafuka moyo. Sasa niambie, mtu kama huyo ndio unaongea, unakaa kamati, unatengeneza kamati, una discuss kwa ajili yake, si utaumia? Ndio maana nasema kuna yule ambaye aliingia kwa mambo ya Mungu afanye biashara, alishe watoto wake. Na kuna wale ambao ni wito ndio iliwapeleka pale. Wito, hata kama utapitia shida, utalia tu kusema, na unafanya. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo, nikimalizia ni kwamba tayari anasema kwa kuwa hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika Na kuutoa uhai wake kuwa ukombozi kwa ajili ya